Watu wengi ambao wanakuja hapa kuchukua chakula hiki ni watu ambao wanafuatilia vizuri kabisa tamthilia za nyumbani za Kitanzania. Sasa sijui mpishi na mwenye eneo, wewe ni mfuatiliaji mzuri wa tamthilia?
Yes.
Unafuatilia sana tamthilia, maana kuna tamthilia ya Uba pamoja na Sarafu. Ipi ambayo kidogo unai?
Sarafu.
Asante sana. Pale kwenye Sarafu pale, wewe ni kitu gani ambacho unakipenda sana?
Nampenda yule mama alomwekea mume wake sumu.
Bi Sandra yule.
Alinifurahisha sana.
Alikufurahisha baada ya kuweka sumu? Kipi kimekufurahisha?
Kuna wanawake wana tamaa, maana kuna wanaume wanasumbua sumbua.
Bora video afe.
Bwana mimi sitaki.
Bwana, mambo ndo kama ulivyosikia. Kila mtu ana ono lake na jicho lake kwenye kile ambacho anakitazama. Mamu hapa kutoka Uswazi Food, yeye amempenda Bi Sandra pale kwa ajili tu ya kumwekea sumu mumewe Alisimali, kwa sababu kuna wanaume washenzi wanasumbua sana. Yeye kilichomfikia ni kwamba amependa. Wewe ndiye ambaye unatazama sasa hivi, nini ambacho umekipenda kwenye Sarafu? Nitafute. Nimekutana na rafiki yangu ambaye atatuambia yeye nini anakifuatilia kwenye tamthilia ipi. Of course kuna tamthilia mbili, Uba na Sarafu. Nini ambacho unakipenda?
Vyote.
Sawa, huyu yeye ni mpenzi tu wa kutazama kile ambacho kinaonekana. Au vipi bwana? Najua wako wengi pia ambao wanatamani kuendelea kuangalia kila siku kitu ambacho kinakuja kwenye TV yao au kwenye screen yao au DSTV Swahili Magic Bongo. Au vipi bwana? So hata wewe tutapiga story pia. Enjoy.